Ndugu watazamaji wa chaneli yetu pendwa Mifugo Online, leo tumekuja kwa mara nyingine kutoa elimu kuwa kwamba namna gani vifaranga vinatakiwa kujulikana kifaranga jike au kifaranga dume vikiwa kwenye umri mdogo, vikiwa bado vidogo. Kama tunavyoona hapa, tuna kifaranga chetu hiki. Hiki ni kifaranga dume. Namna gani unatakiwa kukijua? Kwa kutanua mbawa zao au mbawa zake vizuri, na kama zinavyoonekana hapo. Kifaranga dume siku zote mbawa zake zinaota katika mtiririko mmoja unaofaa, yaani katika mtiririko kamili kama unavyoona hivi. Huyu ni kifaranga dume jinsi inavyoonyesha, ana mbawa zote zinaota zote kwa pamoja, kuanzia za huku chini, za juu, za katikati, zote zinaota vizuri bila shida yoyote. Lakini tukiangalia katika bawa hili vizuri zaidi, tunakuja kugundua kwamba huyu ni kifaranga dume kwa mabawa yote mawili. Ya jionee namna gani mabawa jinsi yanavyoota. Tukienda kwa kifaranga mwingine, huyu ni kifaranga jike. Kwa kuangalia vizuri kabisa kifaranga jike namna gani unatakiwa kumgundua, kwa kuangalia mtiririko ule ule wa kutumia mabawa. Mabawa yetu au mabawa huyu kifaranga yamepishana tofauti na ule wa kwanza. Yaani namna jinsi yanavyoota, yanaota kama kuna mapengo mapengo, yanaachana, mengine makubwa mengine madogo. Mwangalie jinsi alivyoota na mfananisha na ule mwingine. Uotaji wake ya huku mwanzoni yanakuwa ni makubwa na huku mwishoni mwishoni yanakuwa ni madogo. Mwangalie pia na huyu kwenye hili bawa lake la kulia inafanana kabisa na bawa la kule kushoto. Hii ni wazi kwamba huyu ni kifaranga jike. Tukiangalia pia vizuri katika mtiririko ule ule itakuonyesha wazi kabisa vifaranga vinatakiwa uvijue katika namna gani. Huyu ni kifaranga mwingine. Kifaranga huyu ni kifaranga dume, anafanana kabisa na ule kifaranga wa kwanza. Angalia mabawa, mtiririko wake jinsi ulivyoota mabawa unafanana na ule wa kwanza. Yote yameota kamili, la kwanza na la mwisho, mbawa za kwanza na za mwisho zote zimeota vizuri. Hii inaonyesha kabisa huyu ni kifaranga dume. Anatakiwa ujue kama mfugaji, unatakiwa ujue kifaranga namna gani unatakiwa kumtambua bila shida yoyote. Ndugu watazamaji, ili kujua zaidi unatakiwa usubscribe, ulike na kuview channel yetu hii ya Mifugo Online. Utajua zaidi kilimo gani cha kuku, namna gani ya kilimo unatakiwa kukienda vizuri. Asanteni sana. Thank you for watching.